Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni kipindi ambacho Hatua TV tumezidi kusogezea habari za burudani, na leo bwana tunajaribu kuangalia moja kati ya kitu ambacho amekifanya Harmonize kiuhalisia kimekuja kuibua hisia za watu wengi sana, na watu wengi wamejaribu kurudisha mawazo nyuma, kukumbuka baadhi ya vitu vilivyojitokeza nyuma, na kweli kumpongeza Harmonize kwa hatua hii ambayo amefikisha hiki alichokiamini wakati wengine waliona hakina maana. Nadhani wengi tunamfahamu vema Anjella kipindi anatoka, changamoto aliyokuwa nayo, na inafahamika vema kabisa amepitia mambo kiasi gani Anjella wa Konde Music Worldwide. Lakini pia haimaanishi kwamba tunamsahau Zuchu wa WCB ambaye pia kipindi hicho naye alikuwa katika ushindani mkubwa ama akipewa kabisa jina la moja kwa moja na ushindani na Anjella. Sasa kitu gani amekifanya leo Harmonize? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, nami nikikujuza ukweli na uhalisia kabisa, huku nikikuwekea takwimu mezani, lakini pia nikikurejesha na baadhi ya mambo mengi ya msingi ambayo watu wengi walihisi hayawezekani, lakini kupitia Konde Music Worldwide na kwa Harmonize amewathibitishia ulimwengu kwamba yanawezekana. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukimkumbusha Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Bana, kipindi ambacho Anjella anatoka kulikuwa na mambo mengi sana yalikuwa yakiendelea, lakini pia kulikuwa na maneno mengi sana, na ukizingatia ndiye msichana pekee ama msanii mwanamke ama msanii wa kike pekee aliyepo Konde Music Worldwide. Kwanza kabisa kitu ambacho mpaka saizi amekimaintain ni kwamba tangu aanze hujawahi kusikia wala kumkuta Anjella akiwa kwenye skendo ya namna yoyote ile. Hicho ni echo na anatakiwa kupongezwa sana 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 sana. Haijalishi kuwe na drama ama na maneno mengi ya namna gani, lakini huwezi ukamkuta Anjella kwenye drama aina yoyote ile, huwezi ukamkuta Anjella kwenye maneno yoyote yale ambayo yanamgusa yeye moja kwa moja, isipokuwa kipindi ambacho anatoka katika moja ya onyesho ambalo alitambulishwa na Harmonize, alijaribu kuimba wimbo wa Zuchu na watu walimsema vibaya sana kwamba hawezi kuimba live, ni ujinga mtupu, mara hana kipaji na stuff kama hizo. Watu wengi sana waliongea maneno mengi sana, jambo ambalo Harmonize aliamua kumstop kwanza Anjella kuimba live, hakumruhusu kuonekana maeneo yoyote ya wazi, akamweka ndani na kumtrain kisawasawa. Hatuwezi jua ni watu gani waliohusika, lakini nimejaribu kukaa na kupiga story na watu wengi sana ambao wako karibu na Konde Music Worldwide. Wanasema mpaka alipofikia Anjella kwa sasa ni nguvu kubwa ambayo yeye mwenyewe Harmonize amekuwa akiifanya. Wakati mwingine inasemekana kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zinatumika kwenye mazoezi kipindi ambacho Anjella anakuwa trained ni nzuri sana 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 na watu wengi wanazipenda pale Konde Music Worldwide, lakini Harmonize alisema hizi kamwe haziwezi kutoka wala haiwezi ikarekodiwa na kuifanya kama official song ya Anjella kwa sababu ni nyimbo ambazo zilikuwa zinatumika kwenye mazoezi. Kwa sababu inafikia hatua unaambiwa mwamba alikuwa anaandika mwenyewe, wakati mwingine anafiti katika mistari yote na kumwambia Anjella pita humu. Lakini hii sio major deal. A great deal leo ni ambayo nimekuletea jirani ni juu ya safari ya Anjella mpaka hapa alipofikia sasa, lakini pia ukikompea na safari ya mwanadada Zuchu mpaka alipofikia hivi sasa, kipindi ambacho watu walikuwa wanalazimisha kuwaweka watu hawa katika level sawa. Ukilinganisha Zuchu amekulia katika familia ambayo ni ya muziki muda wote, na lakini pia amekaa muda mrefu WCB akiwa anapata mafunzo. Anjella amepata nafasi tu kwa Harmonize moja kwa moja akawa introduced na watu wengi walimdharau, lakini guess what? Nataka nikupe fakti mbili tu ambazo Harmonize amekuja kuuthibitishia ulimwengu kwamba Anjella ni moja kati ya wasanii ambao tunatakiwa kuwaogopa, ni moja kati ya wasanii ambao tunatakiwa kuwaheshimu na kuwapa nafasi kubwa sana katika siku zijazo. Moja ni fact ya wimbo wa Marioo pamoja na Harmonize ambao unaitwa Naogopa. Back vocal ambayo aliifanya Anjella mlendani. Damn. Bonge moja la back vocal ambalo lilifanyika vizuri kabisa. Naamini kila mmoja ambaye anapenda muziki mzuri anaweza kawa anampongeza Anjella katika kitu ambacho amekifanya mle ndani. Ngoma ilifanywa vizuri sana katika verse ya Harmonize.
Anjella alitia maneno ambayo kiuhalisia yaliongeza mvuto na ubora mkubwa sana wa ule wimbo. Kila mmoja alifurahishwa na kile alichokifanya Anjella ndani, kila mmoja alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanampongeza kwa kitu ambacho amekifanya. Wachache waligundua, hasa kwa wale ambao tunafuatilia muziki kwa ukaribu na tunajua sauti za hawa wasanii wetu, tukagundua kwamba yule ni Anjella, lakini wengine hawakujua mpaka pale ambapo Harmonize mwenyewe amekuja kuweka wazi. Hiyo ni namba moja. Namba mbili ni ngoma ambayo imetoka juzi hapa ambayo Harmonize amekuja kuwaaminisha tena watu kwamba Anjella habahatishi na anaweza kufanya vizuri kabisa. Ile Yes I Do, anapoulizwa will you marry me, Anjella anapoitikia yes I do, bonge moja la back vocal ambalo kiuhalisia limetoa heshima kubwa sana katika hii ngoma. Kwanza, mahadhi ya wimbo ni wimbo ambao umekaa kikubwa, una heshima, unaweza ukachezwa popote pale, hauna matusi ndani yake wala hakuna lugha ngumu ya namna yoyote ile ambayo imetumika. Nazungumzia Miss Bantu, wimbo mzuri kabisa ambao kiuhalisia Harmonize anaweza akajivunia katika nyimbo zake bora ndani ya huu mwaka, basi huu hawezi kushindwa kuweka. Of course alizungumza mambo mengi kwenye Bakhresa, ni wimbo ambao alizungumza mambo mengi ya kijamii. Mwaka wangu alizungumza mambo mengi zaidi ya muhimu. Akagusa Umoyo, ambayo ilikuwa ni remix na wala hakuiweka kwenye page yake, akamwachia yule mwanadada Jen Miso. Lakini pia alizungumza mambo mengi sana ya msingi na yenye nguvu kupita kawaida. Haimaanishi kwamba aliishia hapo. Leo hii amekuja na Miss Bantu ambayo Anjella kati ya maneno yake na kuongeza heshima kubwa sana katika game hii. Kwanza kabisa hata yeye mwenyewe nadhani anajisikia heshima na fahari. Kukuamini bosi wako ni kitu kikubwa sana, na kukuweka katika project yake kubwa kama hii ambayo ameshirikiana na international artist kutoka Caribbean Beat, Caribbean Zone, mtoto wa Kijamaika huyu. Nadhani hapa ni sehemu kubwa sana ya Anjella kuthibitishia ulimwengu kwamba yes, saizi ameiva na ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana. Sasa nirudi kwa wale ambao walikuwa wanawaweka kiti kimoja Anjella na Zuchu. Zuchu ni msanii mzuri sana na amekuwa kwenye mafanikio makubwa katika kipindi hiki, hiyo iko wazi kabisa, haipingiki. Lakini pia nguvu ya management yake, Diamond Platnumz ameweka nguvu kubwa sana kwa Zuchu. Promo ambayo inafanyika imekuwa ni kubwa sana kuliko hata huenda tunavyotarajia. Ni ukweli ulio wazi kwamba budget ya Zuchu ya promo inaweza kawa ni kubwa zaidi ya budget ya Anjella ya promo, kwa sababu Diamond Platnumz kwanza anajua ni namna gani apite na wasanii wake, na amekuwa akitumia hiyo njia kwa muda mrefu sana, na ndiyo ambayo inamfanya wasanii wengi wa WCB wazidi kukaa kwenye peak. Lakini kitu ambacho nitaka nishare na wewe leo ni kuweka wazi kwamba alikotoka Anjella na alipo sasa, Harmonize anastahili pongezi kupita kawaida. Harmonize anastahili hongera kubwa sana, na aliwahi kuandika kipindi fulani Anjella kwa hisia sana kwamba atamheshimu Harmonize maisha yake yote na atamfanya kaka yake kipindi chote, kwa sababu alimuheshimisha kipindi ambacho wengi wamemkataa, kipindi ambacho wengi hawakuamini katika yeye, kipindi ambacho wengine walimdharau kutokana tu na ile matatizo aliyokuwa nayo. Tunafahamu Anjella anasumbuliwa kidogo na mguu, mambo hayajakaa sawa, lakini Harmonize alimshika mkono na kwamba ataenda naye sambamba mpaka sasa. Tizama alipo. Congratulations to you Anjella kwa kufanya kazi kwa bidii zaidi na kujituma kuhakikisha unafikia pale ulipokuwa unapahitaji. Maoni yako ni yapi ndugu mpenzi mtazamaji? Na wewe una nafasi yako ya kuacha maoni. Acha comment hapo chini, mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Mkumbushe ndugu jamaa na rafiki kwa kushare naye video hii, kulike, kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.